Habari zenu. Ukisikia nikicheka hivyo sio kufurahia nafurahia, ni kuomboleza ninaomboleza, kwa sababu kuna vitu ambazo pia vinakaa viko opaque. Yeah, najua opaque. Unajua kitu inaitwa opaque? Yaani kwa Kiswahili inaitwa giza nuru. Yaani kuna giza na kuna nuru. Yaani giza nuru. Sasa ukweli kabisa hii kitu imenigusa. 2013 tulienda kotini baada ya kufanya uchaguzi. Kwa bahati nzuri uchaguzi haukurudiwa. 2017 pia tukaenda kotini baada ya uchaguzi. Alafu kwa bahati mbaya uchaguzi ukasemekana urudiwe. Alafu watu wakakataa kurudi kwa uchaguzi kwa sababu walijua tutawashinda. Sasa hii ni 2022. Tumefanya uchaguzi pia tukaelekea mahakamani. Sasa niulize swali, na unajua kuuliza sio ujinga. Uchaguzi ni koti inafanya ama ni Wakenya wanafanya ama ni tume ya IEBC inafanya hiyo uchaguzi? Umechanganyikiwa kama mimi. Hapa hatufai, kila kitu ifai kuwa opaque. Sasa lazima ikuwe clear pan. Tujuange mapema. Ni koti ndio inachaguana ama ni Wakenya wanachaguana ama ni IEBC inachaguana? Kwa sababu mimi nimechoka. Kama ni koti tuambiwe tusikuwahi tokea kupiga kura. Kama ni IEBC iachiwe uhuru wake pan. Na kama ni kura pia hazitoshi, wacha kushinda ukitusumbua, nenda please ukalale. Si ndio hiyo sasa? Mnatuchosha tu kila siku hii, tutaenda mahakamani, mahakamani, mahakamani. Hata nimesirika vibaya sana. Kwa sababu sasa mna vile wengine wetu tulichoka kwa laini kupiga tu kura. Alafu mnasema mnaelekea mahakamani. Alafu kikirudiwa, alafu mseme pia hamutaenda. Si ni kama nyinyi ndio mmeshika hii state capture. Mmeshika nchi mateka, sasa hakuna kitu inaendelea. Biashara zimesota. Mimi mwenyewe sina kitu. Unga ndio hiyo inaelekea huko 250. Mwenyewe nafanya kibarua ya shilingi 150. Alafu mnataka turudie uchaguzi. Ni nini hiki mnataka kufanya ambacho hamjafanya kwa muda mrefu? Ama mnataka pia tutaanza kutembea kwa magoti? Ukiona kitu mtu akishindilia sana, kuna kitu huko nyuma anapanga ambacho anahakikisha lazima kitatimia. Ulishindwa mara ya kwanza, ukashindwa mara ya pili, ukashindwa mara ya tatu, ukashindwa mara ya nne, ukashindwa mara ya tano, hata ya sita najua utashindwa tu. Sasa pumzika tu vizuri, wacha kujiaibisha. Tutakubadilisha jina pia tukuite mtu wa kushindwa, mtu wa kuibiwa. Kwa nini wewe hata wewe mwenyewe usijaribu kuiba?
Ni nini hiki unataka kufanya chenye umeshinda tu mara ya kwanza, ya tatu, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano? Unataka kufanyia nini? Unataka kutupora mpaka tupige nduru, si ndio? Acha nisisiorike vibaya, cause nikisiorika haiendangi vizuri. Tuonane. Na mi siogopi kwa sababu tuna freedom ya kuroroa. Freedom of expression.